Katika video hii nitakufundisha jambo ambalo linaweza kubadili mlolongo wa maisha yako kwa njia moja au nyingine, ikiwa utafuata vema na kutilia maanani hichi ambacho ninachotaka kukueleza katika video hii. Kila mtu katika maisha hufikia kipindi ambacho huwa anaanza kujiuliza maswali. Baadhi ya maswali hayo huwa inakuwa ni mfano, ni lini na mimi nitakuwa mtu mbele ya watu? Ni lini na mimi nitakuwa rafiki mbele ya marafiki? Ni lini na mimi nitakuwa mwenye pesa mbele ya wenye pesa? Msemaji mbele ya wasemaji, mfano mbele ya mifano, tajiri mbele ya matajiri, mwenye kutoa huduma kwa watu na vile vile kuwapa watu wenye mahitaji kama kuwapa misaada na kadhalika mbele za watu, mwenye kuoa mbele ya wenye ndoa nami nikaonekana, mwenye kuibuka mbele ya walioibuka, yani kimafanikio, mwenye kutamanika mbele ya wenye kutamanika, mwenye kazi mbele ya wenye kazi, mwenye kukubalika mbele ya wenye kukubalika, mwenye miujiza mbele ya wenye miujiza. Haya ni maswali ambayo unaweza ukakuta mtu anajiuliza yeye binafsi na nafsi yake, na wala huwezi ukamkuta mtu anayasema kwa sauti kwa ajili ya kuona tu kwamba naweza nikamwambia mtu, yani akaona kama vile huyu ana tamaa ya dunia. Sasa acha kujiuliza haya maswali, zingatia haya, kwa sababu katika mazingatio na hususan katika elimu ambazo ni za ndani zaidi ama elimu za maarifa ambayo ni makubwa zaidi, basi huwa kuna faida kubwa ndani yake. Nachoenda kukufundisha hapa kwenye video hii, basi utanufaika kwa level zote za maisha yako ambayo utakuwa unapitia bila kufanya dhulma ya nafsi yako ama roho yako mwenyewe na kujitia katika mambo ya kishetani ama mambo yasiyokuwa na maana, kama wanavyoona watu wengi na vijana wengi sasa hivi wanajilimbikia katika kuangamia katika maarifa ambayo sio mazuri. Kwa hivyo haya maarifa yanaweza yakakufaa kujinasua katika hali moja au nyingine katika maisha yako kwa kipindi hichi ambacho kinaweza ikawa kwako ni kigumu sana. Nifuatilie katika video hii ili kuweza kufahamu ni nini ambacho ninachotaka kukufundisha na ni nini ambacho ninachotaka kukujuza. Kwa kwanza nitawarudisha nyuma ama kuwarudisha mwanzo kabla ya kuumbwa mwanadamu na vyote vilivyomo. Ilianza kauli ya Mwenyezi Mungu. Wote baina ya dini mbili, Waislamu na Wakristo, wote wanaamini ya kwamba kilichoanza kabisa ilikuwa ni neno. Yani kwa Waislamu utakuta wanakuambia kwamba katika kauli ya Mwenyezi Mungu anapoamrisha jambo kuwa, basi huwa linakuwa. Ina maana ukija kwa Wakristo wanakuambia hapo mwanzo palikuwako neno. Ina maana wote wanaweza wakawa wanakubaliana katika jambo moja, lakini kwa misingi miwili tofauti. Maana yake Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake yeye ni kuamrisha tu jambo nalo likawa. Hiyo ni katika hekima yake, lakini ziada ya maumbile na jinsi ya kuumba na jinsi vitu vingine vinavyohusiana na hayo, basi anaijua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, na ni beyond fikra za watu. Yani ni zaidi ya ule upeo wa mtu mwenyewe kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu anaumba anatumia nini. Lakini kwa alivyojisema yeye mwenyewe katika pande za mitizamo ya dini ni kwamba anaumba kupitia neno, yani kupitia kauli. Dunia hii inaaminika iliumbwa kwa mawe na kauli za Mwenyezi Mungu. Ama kwa wasioamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, basi wao husema kuwa dunia ni mkusanyo wa maada mbalimbali ambazo zimejichanganya na kufanya uumbaji wa viumbe. Yote kwa yote, what the source of creation ina maana ni element. Kuna aina ya element nyingi ambazo huenda zingine bado watu hawajazijua, lakini element kubwa ambazo zinazofahamika na ambazo zimepitishwa na watu wengi pamoja na wanasayansi basi ni maji, upepo, moto na udongo. Of course kwa watu wenye imani na watu wenye kutizama mambo kwa upande wa kiroho wanaamini maada nyingine ni roho. Sasa Rakims Spiritual ni channel ambayo inahusiana na mambo ya kiroho. Kwa hivyo hapa tutaunganisha moja kwa moja na element ambayo ni element sahihi, yani element ya roho ambayo ndio element ya mwanzo. Ina maana source ya uhai, kilicho hai ambacho ni kimoja na cha pekee, sote tunakubaliana kwamba ni Mwenyezi Mungu, na yeye ndio ambaye source of creation ya element zote ambazo zinazojulikana, lakini pia na kila kitu kinachokuwa kimeumbwa. Kwa hivyo kwa mpangilio huu wa maada hizi tano ambazo zinafahamika kwa maarifa ya watu wengi tofauti tofauti, japokuwa sio wote, kwa sababu kuna watu wengi hawaamini katika upande wa roho, lakini makundi mengi na kundi kubwa zaidi basi wanaamini katika upande wa roho. Kwa mpangilio huu tunaona ya kwamba huwezi kupata udongo bila roho, wala huwezi kupata maji bila udongo, wala huwezi kupata upepo bila maji, na wala huwezi kupata chochote kile bila ya chanzo. Lazima kila kitu kina chanzo chake. Ukute kuna watu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Okay, let's say for example wewe umekutana na gari ambayo inatembea barabarani, umeiona, yani wewe kuzaliwa kwako umeiona gari, hujui tu, unajua kwamba magari huwa yapo, chanzo chake ni nini? Ukiwafuata wanaojua watakwambia kwamba hii gari imetengenezwa na fulani.
Ama kwa watu wasiojua wanaweza kukwambia hii ni muundo wa wazungu, lakini kwa watu wanaojua watakwambia hii gari imetengenezwa na fulani. Turudi katika creation ya binadamu, majini, malaika, galaxies, universe, kila kitu yani. Maana yake ukitizama jinsi ambavyo vimepangiliwa na jinsi ambavyo vimewekwa kwa mizani yake, utajua moja kwa moja kwamba haya ni maarifa ambayo yaliyotumika, wala hivi vitu havikujiform vyenyewe. Anyway, sipo hapa kwa ajili ya kuaminisha watu uwepo wa roho. Twende kwenye mada husika. Kikawaida hata katika maisha ya leo huwezi kupata kitu bila kitu. Sasa sisi tayari ni roho. Ili tuweze kufika popote pale tunapotaka kwenda, lazima tufuate vema safari tunayoenda bila kukosea hatua hata moja. Na inapotokea mtu akikosea, basi huwa inatakiwa kurekebisha ama kujirekebisha. Ukumbuke chanzo chako wewe ni roho na mwili wako wewe ni mwili ambao unakuwa umebeba roho. Siku zote mara nyingi huwa napenda kuwafundisha na napenda kuwakumbusha kwamba wewe ni roho ambayo ina mwili, wala wewe sio mwili ambao una roho. Kwa hivyo wenye kuelewa watakuwa tayari wameshaelewa. Binafsi huwa naamini jambo moja kwamba Mwenyezi Mungu vyovyote vile ambavyo unavyomjua wewe hakuleta mtu duniani kuja kuteseka, bali kuishi na kumwabudu kisha kurejea kwake. Katika hii dunia kuna mawe mengi ambayo yana kazi tofauti, isipokuwa mkusanyiko wa mawe 7 na madini 7 ambayo ikitokea mtu akitumia kwa ufasaha, basi pale anapokuwa na tatizo ama hitaji ya jambo fulani ama hitaji la kitu fulani, huweza kulikamilisha na huweza kulipata. Mwenyezi Mungu kajalia nguvu katika kila kitu ambacho kakiweka na katika maumbile yake na katika kuumbwa kwake. Unaweza ukaona kwa nini swala wote aliweka rangi moja, lakini kwa nini kuku aliweka mweupe, aliweka mwekundu, aliweka mweusi na vile vile wanyama wengine. Ina maana kila kitu yeye kwake kimeenda kwa hesabu yake. Ina maana ana maarifa makubwa ambayo katika maarifa hayo huwezi ukayapata kwa watu 10, wala huwezi ukayapata kwa watu 20, wala huwezi ukayapata kwa watu 100, hata wajikusanye watu 1000, hata wajikusanye watu ulimwengu mzima, basi hawezi kuyafikia maarifa alionayo Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu pia humpa maarifa mtu amtakaye, na kila mmoja huwa anakuwa kazidiana na mwenzie. Kwa hivyo wewe unapokuwa umekosa maarifa ya jambo fulani, basi jitahidi kuwatafuta wenye kujua na uwaulize katika maarifa yao. Isifikie moja kwa moja ukahukumu kwamba hiki kitu sio sawa, hali ya kuwa huna maarifa nayo. Wenye kuyafahamu basi itafikia sehemu atakucheka na wewe utajiona ni mwenye kudhalilika ikiwa utaujua ukweli. Ndivyo kama ilivyo kwa baadhi ya wanasayansi wengi, utakuta wakishagundua kitu, yani wanakuwa na nafsi ya majuto na kujidharau kwamba nimejua, nimechelewa. Lakini also kwa watu ambao wanafahamu utakuta hawawavunji moyo, wanawaambia ya kwa sababu umechelewa, basi katika kujua kwako unakuwa kama umezaliwa upya. Ikiwa mtu anataka mafanikio kupitia nguvu ya ziada, basi moja kwa moja huwa kuna aina 7 za mawe na madini ambayo mtu anaweza kuyatumia kwa utaratibu sahihi na akapata mafanikio ya maisha yake, ikiwa ni pamoja na mafanikio yake katika muonekano, yani kukubalika mbele za watu, pesa kama nilivyoeleza hapo mwanzo, maelewano baina ya yeye na watu, makazi, utajiri, afya, mapenzi, kinga, nguvu za miujiza, kazi, marafiki, vile vile na mafanikio ya miujiza. Inafahamika na inasemekana ya kuwa uchawi upo, lakini kuutumia na kutokuutumia kuna hekima zake. Ikiwa wewe utaamua kutumia uchawi, basi uangalie hekima zake zikoje, na ikiwa wewe hautaamua kutumia uchawi, basi uangalie hekima zake zikoje. Ina maana mtu anaweza kukataa, lakini awe na fakti za kukataa ule uchawi, na mtu anayekubali uchawi basi awe na fakti za kukataa ule uchawi. Lakini vile vile kuna tofauti kati ya uchawi na miujiza, hiyo ieleweke, na kuna tofauti kati ya giza na nuru. Kila kitu kiko katika pea na kila kitu kiko katika mtizamo wa pea. Utakuta watu wanakuambia hii kutumia tumia mawe na madini madini hairuhusiwi, haifai, ni ushetani. Wakati hapo hapo ukija kuangalia katika uhalisia, yale mawe yanakuwa yametajwa katika hivyo vitabu vya dini, lakini pia yanakuwa yametajwa katika mitume waliopita na faida zake. Sijui umeelewa. Ina maana mtu ambaye anajaji kitu kabla ya kukifanyia uchunguzi na kabla ya kukijua, siku zote huwa yuko wrong na hayuko sawa. Ina maana elimu yake yeye na uwezo wake wa kufahamu jambo na uelewa wa jambo unakuwa umeishia pale ambapo yeye anaona hapa mimi huu uelewa umenitosha. Lakini kuna watu wanaochimbua elimu kila siku. Ndio maana utaona kila siku kuna kitu kipya kinabuniwa, kwa sababu elimu, tunasema katika Kiswahili kizuri na rafiki, ni kwamba elimu haina mwisho. Kwa hivyo unapozidi kutafuta elimu kila siku, ndivyo kila siku utazidi kujua na kila siku utazidi kubadilisha hatua za maisha yako. Mfano, leo ulikuwa unalala chini, ulipata maarifa ya kutengeneza simenti, ukalala juu ya simenti. Mfano leo ulikuwa unalala juu ya simenti, ukapata maarifa ya kutengeneza box, ukalala juu ya box. Mfano leo ulikuwa unalala juu ya box, ukapata maarifa ya kutengeneza godoro, ukalala juu ya godoro, kitanda na mpaka kuendelea. Ni hivyo, kila mtu ana nafasi yake ya kuweza kutambua kitu na kuanalyze kitu kwa vile ambavyo alivyokadiriwa na Mwenyezi Mungu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu kajalia wewe ujue jambo, basi ni wewe tu utajua. Na kama wengine hawajajaliwa kujua jambo, basi hawatajua. Na kama wengine wamefungwa katika maarifa yao kutokulijua jambo, basi wewe hata ufanye nini hawezi kukuelewa wala kukuamini wala kufikiria hicho unachosema kama kina ukweli wowote ndani yake. Na wengi wanatafuta fakti za kukataa kile kitu kwa sababu tu watu wasiweze kunufaika nacho. Sasa tukienda moja kwa moja katika madini ambayo ni aina saba, ambayo hapa katika uchunguzi watu wengi sana wanakuwa wamekubaliana, madini hayo ya kwanza huwa ni lead. Yani lead ni risasi, madini ya risasi. Sio hii risasi mnayofahamu risasi, hapana. Risasi inayozungumziwa hapa ni risasi ile ambayo unaona wanachomelea katika vitu kama redio, katika vitu kama televisheni inapokuwa imeharibika. Tukitoka hayo tunakuja madini mengine ni madini ya tin. Nitakuja kuyaelezea madini yote kila moja na kazi yake. Tin ni bati. Bati kama hizi bati ambazo zilikuwa zinatumika nyuma kutengenezea mabati ya nyumba. Bati zinafahamika of course. Baada ya hapo madini ya aina ya tatu tunasema ni madini ya chuma, yani iron. Tukitoka hapo tunakuja madini ya aina ya nne ni madini ya dhahabu, gold. Kutoka hapo tunakuja madini ya aina ya tano ni madini ya kopa. Lakini tukitoka hapo tunakuja madini ya sita ambayo ni brass. Kopa na brass ni madini ambayo ni mawili tofauti, lakini ukija kwa Watanzania ama kwa watu wanaotumia Kiswahili wengi huwa wanapenda kusema kopa na brass ni sawa sawa na kopa na shaba. Yaani kopa wengine huita hivyo hivyo kopa na wengine kopa hiyo hiyo huita shaba, lakini kuna tofauti madini haya mawili, moja ni kopa is copper na nyingine ni brass. La saba tutaangalia madini ya silver. Kwa hivyo moja kwa moja kuna haya madini ambayo ni saba. Lakini tukiachana na haya madini saba, kuna mawe pia ambayo ni mawe saba, ambapo katika mawe hayo aina ya kwanza ni diamond, yani almasi. Aina ya pili ni ruby, ruby kama ruby. Aina ya tatu ni emerald. Aina ya nne ni sapphire, yakuti, tunaita Kiswahili yakuti. Aina ya tano ni pearl. Aina ya sita ni onyx ambayo ni meusi. Aina ya saba huwa tunaita turquoise, yani feruzi. Mbadala wa mawe hayo, yani ikiwa kwa sababu kuna precious stone na semi precious stone, yani mawe yale ambayo yana thamani kubwa na mawe yale ambayo yana thamani ndogo. Mbadala wa mawe hayo kama vile ilivyo almasi, basi huwa mara nyingi almasi na onyx inaweza kuwa eliminated na garnet. Maana yake mtu ambaye hawezi kuafford almasi anaweza akatumia garnet. Vile vile mbadala wa mawe hayo aina ya pili ni agate. Maana yake agate ni kwa mtu ambaye hawezi kuafford pia anaweza kutumia agate. Agate ni akiki of course. Kama hujaona kuhusiana na akiki unaweza kurudi kwenye video iliyopita nimeelezea akiki. Aina ya tatu ni moonstone. Moonstone yenyewe inaweza ikabadilishana na pia vile vile. Lakini aina ya nne ni amethyst, moja kati ya mawe mazuri sana na makubwa sana yenye nguvu nzuri ambayo watu wachache sana huyajua. Aina ya tano ni quartz. Quartz ambayo na yenyewe inaweza ikawa ni mbadala wa moonstone, lakini vile vile inaweza ikacheza katika hizo precious stone, ikatoa moja ikaweka nyingine. Aina ya sita ni tourmaline, ambayo tourmaline na yenyewe inaweza ikaenda mpaka katika mawe mengine ambayo yanafanana na yenyewe. Aina ya saba tunaita peridot, ambayo peridot mara nyingi inaweza kuwa mbadala badala ya ruby. Mbadala wa haya mawe sio kwamba yanalingana ama yanafanana rangi, hapana. Maana yake kila jiwe effect yake ilionayo ni sawa na hilo jiwe kubwa. Tofauti yake ni sawa na wewe kuwa na walinzi fulani wenye nguvu, alafu na mwingine akawa na walinzi fulani ambao wenye nguvu zaidi, ndio tofauti yake. Kwa nini mawe haya yana mbadala? Hii ni kulingana na gharama ilivyo kubwa kwa mawe husika. Ndio maana huwa tunashauri watu kuanza na hatua moja. Ikifungua milango basi unakuja na hatua ya pili. Maana yake yeah, of course sio kwamba eti ukiwa na haya mawe ndio kwamba utakuwa ndo umepata kila kitu, hapana. Unatakiwa uwe na imani. Kwanza imani yako ielemee sana kwa Mwenyezi Mungu kwamba akujalie kupitia nguvu ya kile kitu uweze kunufaika. Sasa haya ndiyo madini na mawe makuu yenye maana pana na kubwa sana na historia iliyo nzuri na kipekee. Nitazidi kuendelea kukupa updates katika video zinazokuja, yani jinsi ya kuyatengeneza na lakini hapa nitakupa kwa ujumla ili video isiwe ndefu sana na yenye kuchosha.
Vile vile chunga kwanza, kwa maana kuna madhara makubwa kwa watu wenye kuvaa mawe na madini ambayo hawafahamu maana zake. Kuvaa madini usiyoyajua ni sana kucheza kamari. Aidha unaweza ukabahatisha ukala ama ukaliwa. Kuna kipindi nilikuwa nawafundisha watu haya, ilikuwa ni mwaka 2018, katika makala nyuma zilizopita kwenye website yangu nilikuwa nawafundisha watu haya, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanazingatia, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wakifanya mistake ya inatokea kama ilivyotokea. Kwa hivyo moja kati ya sababu ya mimi kuanzisha YouTube channel ni vile kwenye kuelezea katika video ni rahisi sana, mtu unapokuwa unaongea unatoa na mifano kuliko kuandika. Maana yake ukiandika unaweza ukaandika kitabu kizima na bado kuna point ukaacha. Tofauti na kuelezea, maana yake mtu anayekusikiliza anakuwa anapata na mifano, anaelewa zaidi. Kwa hivyo mtu asije akatumia kitu vibaya, kwa sababu kuna kitu na kitu hakikai. Mfano sasa hivi utaona watu wengi sana wanavaa silver pasipo kujua, umo umo kwenye silver wanakuja wanaweka madini ambayo ni tofauti, yani yako tofauti na ile silver, ndio unaanza kuona mtu anaanza kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Sasa tukiachana na hayo, tuanze na moja baada ya nyingine katika haya madini. Tukianza na madini ya risasi.